Si umetoa ushirikiano mzuri.
Ya ushirikiano ni mtoa mzuri.
Okay. Si unaona barabara hizi zilivyo bwana?
Ndio.
Ndio maana tunataka tukusanye hii kodi isaidie kuboresha haya. Na hii kodi sio wewe wamekuelewesha kwamba kodi hii analipa nani?
Kodi analipa mmiliki wa jengo, si wafanyabiashara. Kwa hiyo mimi nafikiri sioni kama ina tatizo kwa sababu ndo maendeleo ya nchi yanapopatikana.
Haina shida. Okay. Unawaambia nini wananchi wengine?
Kikubwa nafikiri tushikamane na serikali kuweza
Wale wasiotoa taarifa wanamsumbua sheha. Sheha wangu mama. Unawaambiaje?
Mimi nafikiri wengi huwa tunakuwa na hofu kwa sababu mwanzoni unakuta mtu anashindwa kuelewa kwamba anajua labda anapotoa taarifa inakuwa inanihusu mimi. Kwa hiyo direct inaweza ikawa ina affect biashara yangu au nini au nini, lakini kiukweli ni kwamba mimi niwe kama shuhuda tu kwao kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinahusiana na biashara, ila ni tutoe ushirikiano, tujibu maswali vizuri, tusikimbie, tutoe
Okay.
Na labda unatuahidi nini sisi ZRA kuhusiana na hili swala la kulipa kodi ya majengo?
ushirikiano. Kwangu mimi naona pia elimu tu zaidi iendelee kupita kwa watu, kwa sababu sio wote ambao wanafahamu. Ni mpaka mtu anapokutwa kama hivi, mkishazungumza hofu ikimtoka ndo anaweza akashirikiana. Kwa hiyo vijana wale waingie, waongee na watu, watu waweze kutoa ushirikiano.
Haya, hebu niwasikilize na nyie, mna chochote nataka nisikie? Eh? Niambieni.
Naulizwa nyie.
Ehe.
Changamoto zilokuwepo
Njoo.
changamoto zilokuwepo ni moja, elimu kwa watu.
Mfuate pale pale. Watu wa chini.
Watu ambao sometimes watu wakituona tu sisi wanakuwa wanaingiwa na uoga, wanahisi kama tumekuja kudai mapato sijui, wakati sisi hatujajia hilo. Jengine changamoto tunazokutana nazo kwenye nyumba ni kama mfano nyumba hii umeiona hiyo nyumba, tumeulizia hapo, mwenyewe anatoka asubuhi anaingia usiku.
Hakuna mtu anabaki hapo.
Kwa hiyo kwa kazi yetu inakuwa kwetu changamoto, hatupati taarifa kwenye nyumba ya namna hiyo. Nyumba nyingine kama alivyoelezea sheha, watu wakaidi kutoa namba. Kwa hiyo wengine unakuta mzunguko mkubwa mpaka unampata mmiliki. Utapewa namba ya mtu wa mwanzo ambaye pengine alojenga jengo, aloshughulikia. Ukimpigia simu anakwambia mie nishamkabidhi mwenyewe, ambaye wewe mwenyewe pia ambaye umeamua mwenyewe, ukimpigia anasema mie sio mwenyewe, nitakutumia mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa mzunguko mkubwa.
Mnafanyeje mkikutana na hizo changamoto?
Changamoto tunajitahidi, sometimes wenyewe wanakuwa tukiwapigia simu wengine wanakuwa hawapokei, lakini mwisho wa siku wanaturudia. Lakini muhimu ni kwamba tunazipata taarifa muhimu, mfano jina la muhusika mmiliki na namba yake ya simu, kwa sababu mimi nimeona katika mita namba tunapata.
Mita namba mnapata?
Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kama ushapata namba ya simu, umeshapata na jina la mmiliki. Kwa hiyo maana yake hata baadaye anaweza kutafutwa akatoa taarifa nyingine.
Haya, nimewasikia. Lakini changamoto si ndio sehemu ya maisha?
Ndio.
Mlitarajia hapa itakuwa nyepesi tu. Si tuliwatahadharisha?
Ndio.
After all nyewe mna uwezo, mtapambana nazo.
Ndio.
Lakini naomba mjue eneo kama hili la Mlandege ndo ambalo tunalitegemea sana. Na nyie ambao mmekuja hapa tunawaamini sana.
Ndio, kweli. Ndio.
Hakuna kitu kitawashinda.
Kweli.
Kishindwa sana mnao viongozi wenu, na wao wakishindwa sana tutakuja.
Yeah.
Mimi nimekuja hapa kumuona Sheha, lakini kuona mazingira ya kazi, nimepata picha kamili.
Naam.
Mmekula mchana?
Hatujala bado, tunakwenda tu, tunafanya kazi.
Eh? Ah, mnafunga eh?
Tufunge tu.
Oh, nimeona mazingira, tutakaa.
Tuwajibike.
Yes, tutakaa na viongozi wenu alafu tuone tunaboreshaje.
Inshallah.
Lakini nawapongeza sana.
Inshallah.
Mjue mnafanya kwa ajili ya Zanzibar.
Kweli.
Watu wakaidi ndo wapo. Si hata enzi za Mtume walikuwepo.
Kweli.
Kwani Mtume aliwakimbia? Si aliwaelimisha?
Aliwaelimisha.
Akaenda nao mwisho akaelewa. Kwa hiyo wasiwakatishe tamaa.
Kweli.
Asanteni sana.
Lipa kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.